Baba, tunakushukuru, tunakuinua kwa sababu ya mjakazi huyu aitwaye Christopher Ochieng.
Yes.
Baba, twaileta mbele zako kwa njia ya ubatizo, jinsi maandiko inavyotuambia kwenye Matendo ya Mitume 2:38.
Yeah. Mm.
Nasema mtu yeyote awaye kwako lazima kuwe na ondoleo la dhambi.
Mm. Yes.
Tunambatiza Christopher Ochieng kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Christopher Ochieng. Hivyo hivyo tu mkifatana.
Tulia kidogo.
Nabatiza jina yako ni Erika Ayubu. Baba, ni katika jina kuu ya Yesu Kristo tunaikabidhi Erika Ayubu kukombolewa na mfalme kwa sababu ya ondoleo la dhambi na msamaha na msalaba. Baba, tunambatiza Erika Ayubu kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Usipanguze uso. Sawa. Recho.
Ni wewe, wewe, umshikilie, umshikilie, usiogope maji. Wewe, shikilia hapo. Ingine yanaitwa
Right.
Baba, katika jina kuu ya Yesu Kristo tutaikabidhi Kiribu mikononi mwako.
Oh. Baba, tubadilishe. Eh.
Baba, ukumbuke kwa sababu ya ondoleo la dhambi, kwa sababu ya msamaha na ondoleo la dhambi chini ya maishani mwake. Naibatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Mama.
Mtoto anapenda maji huyo. Wewe mshikilie.
Pole pole.
Shika huyo.
Iko na nguvu ndio maana umekuja hapa.
Endo badilisha. Anaitwanga nani? Teresia Mayumu. Baba, tunakushukuru, tunakuinua, tunaikabidhi Teresia Mayumu mikononi mwako mfalme. Baba, kwa ajili ya ondoleo la dhambi na msamaha kwa ajili ya maisha yake. Baba, ubariki na umlinde na umuongoze. Baba, tunapomtia katika majini, Baba, ukamfanyie utukufu. Tawala maisha yake na umtumie kwa utukufu wako. Naibatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Tunashukuru Mungu. Mungu ametusaidia. Baba, ni katika jina kuu ya Yesu Kristo tunasema ni asante kwa kuwa Baba umetenda mapenzi yako Mfalme. Tuna kila sababu ya kukulishukuru jina lako na kulitukuza Mfalme, kwa maana Kristo umeonekana na umetenda sehemu yako. Ukazidi kutukuka na kuonekana kwa.